E bwana, mambo vipi? Mido Focus TV. E bwana, leo tumetembelea maeneo ya Tandale huku Uswahilini. Tumekuja kwa mkongwe kidogo wa muziki, producer Kaju Mpemba. E bwana, mambo vipi?
Na bwana, mambo safi kabisa, tupo Uswahilini huku.
Mishe zinasonga mzee wangu. Kitambo kidogo huonekani, shida nini mzee?
Ah, tupo tu, si unajua tena maisha bwana, sometimes kama hivi tushakuwa na sisi wenyewe watangazaji, muda mwingine tushakuwa maafisa sasa hivi. Tumekuwa kama wabunge hivi. Yeah.
E bwana, tuna maswali kadhaa ambayo mimi nahitaji kufahamu mimi kama Mido Focus TV na watazamaji wangu pia wanahitaji kufahamu ambayo yanahusu muziki huu hapa mzee. Tunaomba utusaidie kwa ufupi.
Yeah.
Swali namba 1, tunaomba tutarajie changamoto ama tuelezee changamoto za muziki huu sasa hivi ambao unauona unaenda na wa muda kidogo kama miaka 3 au 4,
Yeah, yani muziki wa sasa hivi wa singeli.
miaka kama 4 au 5 nyuma, ni changamoto zake ziko vipi? Huwa sasa hivi upo vipi na zamani ilikuwaje?
Yeah, changamoto kwa muziki wa zamani zilikuwa ni nyingi tofauti na sasa hivi. Sasa hivi changamoto ni chache sana, kwa sababu sasa hivi muziki umekua. Zamani kwenye upande wa studio ilikuwa changamoto, studio ni chache, quality mbovu. Upande wa kusapoti muziki ulikuwa ni mdogo. Changamoto kama tatu nne nitakutajia. Na vile vile zamani muziki wetu ulikuwa hauheshimiki kwa upande wa maslahi. Kwa hiyo ndio hivyo, zamani muziki ulikuwa na changamoto nyingi sana, ila changamoto za sasa hivi ni chache sana kwa wasanii. Kuna changamoto ambazo ziko kiutandawazi kwa faida, ndio ambazo changamoto tunazo za sasa hivi. Changamoto labda kusajili muziki wako, mtu ujue unapitia wapi, ili kama hivyo sasa hivi kuna kudai haki endapo muziki wako unatumika. Changamoto nyingine kidogo za kwenda studio, kwa sababu tayari studio ni nyingi, gharama imekuwa kubwa kidogo. Na changamoto zingine ni za kuwa star, labda mtu unataka kuwa star sasa hivi kidogo sio kama zamani kwamba majukwaa yalikuwa yako huru sana. Sasa hivi majukwaa ni magumu mzee wangu, lakini changamoto zamani ndio zilikuwa nyingi sana. Na changamoto kwa upande wa msanii sasa hivi ni kushika daftari, kwa sababu lazima uimbe kitu kinachoeleweka. Muziki umekuwa sio kama zamani, mtu aking'ang'ania tu mguu mmoja juu watu tumeelewa.